Za kuturudisha kwenye nafasi yetu ya mpira Tanzania. Chegeni nimezungumza sana kuhusu Mo. Watu wengi sana wanamkashifu na kumtukana Mo. Lakini mpira wetu Tanzania umebadilika sababu ya Mo. Bila Mo kuwekeza Simba, tusingekuwa na hali hii ya sisi au Simba kupata ushindani kama tunaopata sasa hivi. Na Mo ametumia pesa nyingi sana. Ni rahisi kusema Mo tupe timu yetu. Huyu anasema hivyo, anasema kishabiki, lakini hajui gharama za kuendesha mpira miaka hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mo na tunaendelea kumtegemea Mo kuendelea kuwekeza na kuifikisha Simba katika level ya juu sana barani Afrika. Na kupongeza Coach Mgunda, kwa kweli sio kama tunakuonea, lakini pale tunapokuhitaji unafanya mambo makubwa zaidi ya wale ambao tunawategemea. Mungu atujalie kesho tushinde. Tuna kipindi kigumu kama nilivyosema. Nafasi ya pili hii tunaigombania bado ni ngumu na sio rahisi, lakini tuendelee kupambana na hatimaye tuwe washindi wa pili. Sio tumeona mkakati wako ni mara pili, lakini mtizame na njia zingine, namna gani ya kuimprovise mapato. Revenue ndio zinasaidia growth za michezo na growth za vilabu vyetu. Kwenye Instagram tuna followers milioni 6. Tusijisifie tuna followers milioni 6 ambao wamekaa tu wala hawafungui hata hiyo Instagram yenyewe. Tuwatumie hawa kutengeneza mapato ya Simba. Sio wewe ni mtu wa benki. Watu milioni 6, kila mmoja wao akichangia shilingi 400 kwa mwezi ni shilingi ngapi? Chukua calculator hapo utatupa jibu. Watu milioni 6, kila mmoja akitoa shilingi 400 kwa mwezi kwenye Instagram page yetu ya klabu yetu ya Simba, tutapata shilingi ngapi kwa mwezi? Kwa mwezi. Tusende huko, tuchukue watu 300,000 tu kwa mwezi, watachangia shilingi ngapi? Kwa hiyo tazameni muimprovise maeneo mengine ya revenue. Je, haziwezi kutuvusha? Nitakupeni mfano. Social media ya klabu moja, klabu yangu penzi sana ya Uingereza, taje si nikaleta conflict of interest kwa sababu nimesema kitu cha klabu. Revenue ya social media klabu yangu karibu nihitaji ya Uingereza ni 220 million pounds kwa mwaka. Ina followers milioni 130. Ni zaidi ya population ya Uingereza. Followers sio lazima wawe Tanzania. Tukifanya vizuri tutapata followers hata nje ya Tanzania, kuongeza idadi ya michango. Instagram yetu itumike iwe live, kwa maana ivutie, ilete history ya klabu yetu toka tulipokuwa Sunderland na kabla Sunderland, Morning Star, Eagle of the Night. Ndio timu hii ya Sunderland ilipozaliwa. Tuoneshe wachezaji wetu wa zamani, Kinachoteka, Mambo Sasa, Mbaraka Salum, Mgunda anawajua, walivyopitia, walivyokuwa wanacheza mpira, mechi zetu za Nyamagana, vitu vya kuvutia kwenye Instagram, hapa kila siku mtu anakuwa na hamu ya kufungua na kutizama, akatumia shilingi 400 kwa mwezi, shilingi 400 tu kwa mwezi, utaona mapato ambayo klabu itapata. Na hiki chombo cha Sen Ni Simba Executive Network, mtaona itaweza kusaidia klabu yetu ya Simba. Kwa nitaka niseme haya ili muone umuhimu wa kutumia social media kupromote revenue growth kwenye klabu yetu ya Simba. Simba tunatoka mbali. Mama Sita yule pale yuko huko bado, ndio alikuwa anafua jezi za Simba. Mume wake marehemu, Mungu amweke pema, ndiye aliyemleta kocha Di Silva kutoka Brazil kwa njia ambazo hazijua, sitaki kuzitaja. Kwa hiyo timu hii ina watu, timu hii ina wapenzi. Watu wako demoralized kweli, lakini sasa huwezi kuwalaumu. Bodi Chegeni na board members, pull your socks. Tunataka kuona mabadiliko ya dhati. Tumekasirika na tunaendelea kukasirika. Lazima tuseme ukweli. Bodi ifanye kazi kama bodi kwa pamoja. Majukumu ya bodi yafahamike na wajibu wa bodi ufahamike. Commitment ya board members, majukumu ya board members. Mjiamini, muwe creative na loyalty yenu kwa club isiwe na mashaka. Sangine we're shooting ourselves on the foot wenyewe, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe ndani ya uongozi. Kwa hiyo amkeni sasa. Muda huu si tena wa kurudi nyuma, muda huu sasa wa kwenda mbele na kuhakikisha klabu yetu inarudi na inakuwa great again kama pale ilivyokuwa mwanzo. Nashukuru sana na nitampa salamu Mheshimiwa Spika, shughuli imekwenda vizuri. Sasa mimi nitangaze kama ndio natangaza rasmi kwa leo tumezindua Simba Executive Network Dodoma, basi ndio tumezindua rasmi, tusherekee. Lakini mafanikio ya timu ni ushindi. Mafanikio ya timu sio kumlaumu kocha. Mafanikio ya timu sio kulaumu wachezaji. Mchezaji akikosea uwanjani sio tatizo la kocha. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, asanteni sana, na tutakie timu yetu mafanikio mema kwa siku na miaka inayokuja. Asanteni sana.